Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fasubhana alladhi biyadihi malakuti kullu shay'in wa ilayhi turja'un. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka nyingi ziada za rehma kwa Habibul Mustafa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, hakuna budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutupa neema iliyo bora, afya iliyo njema kwa sisi waja wake. Lakini hakika ya kwamba katika watu wanaohitajia masala adhimu ya tibu nabawi kupitia tiba ambazo alizotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na alhamdulillah naweza kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa muallimu ulama al-alimu ulama Sheikh Yusuf Mshindo wa Diwan, pia na kuzipeleka shukrani hizi za dhati kwa Sheikh Sabasib al-Kubra al-Ghazali. Ikhwani fillah, hao ndio wale ambao walioiweka mpaka sasa ilmu yangu nifundisha ilmu ya dini ya Kiislamu ili kuweza kuitangaza vyema na kuweza kutambua mti mpaka mti kama miti ambayo miti hiyo imeweza kuwa na faida kubwa sana kwa kutibia maradhi mbalimbali katika miili ya wanadamu biidhnillah. Lakini insha Allah ukimya wa muda mrefu sana ilikuwa ni katika hali ya kuchunguza na kutambua watu walio bora kabisa kwa kuweza kuwa wavumilivu wa kusubiri majambo ambayo majambo hayo yanakuwa ni adhimu sana katika channel yetu pendwa ya Jamaatul Khairi Dua Center, lakini pia katika channel yetu pia ya Maalim Ahmad. Lakini pia alhamdulillah tumeona changamoto ni nyingi katika grupu letu la Jamaatul Khairi, lakini na baadhi ya magrupu mengi hasa katika magrupu yetu ya mawaidha, tiba na dua na baadhi ya magrupu mengine mengi. Alhamdulillah tumeweza kutambua kwamba faida ni nyingi sana, faida ni kubwa sana kwa wale ambao walioweza kuwa makini katika masala ya kusubiri swala zima la mawaidha, tiba na dua, na pia visa mbalimbali vya manabii wetu waliotangulia na kaswaida biidhnillah tutaendelea kuwatumia. Lakini leo ninakuja na faida moja tu, faida ambayo itakayoweza kukufanya wewe ukatambua kipi ambacho utakiwa kukifanya baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuteremsha katika Qur'ani yake tukufu na ndani ya aya yake, baada billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyanzur al-insanu ila ta'amihi, mwanadamu unapaswa ufanyie utafiti kwa chakula ambacho unachokula wewe. Je, ni utafiti wa namna gani? Leo tutakuja kuangalia utafiti wa chakula ambacho pendwa kabisa mitume na mitume imetumia na inakuja kutoa shifa kubwa sana kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nakuja kuizungumzia tende, faida 10 bora sana katika ulaji wa tende. Faida namba 1 miongoni mwa faida katika ulaji wa tende ndani ya mwili wa mwanadamu, kwanza hapa tunakuja kuona huboresha mfumo wa usagaji wa chakula tumboni. Je, tende hii inakwenda kuboresha nini katika mfumo mzima wa chakula katika tumbo la mwanadamu? Hapa tunakuja kuona kwamba baadhi ya watu wengi tunakuja kuona hali ya kwamba matumbo yetu katika kwenda kujisaidia tunapata choo kilichokuwa kigumu sana, lakini tunashindwa kuelewa choo hichi kwani kinakuwa kigumu. Lakini katika miongoni mwa faida ambayo utakuja kuiona wewe ukitumia tende yako kwa faida kubwa sana, kwanza utakwenda kulainisha choo chako na choo kitatoka salama, tena kitatoka kilaini pasipokuwa na mashakili aina yoyote. Lakini tende hii pia ina virutubisho vya amino acid. Hii amino acid ni kirutubisho ambacho kinamsaidia mwanadamu katika kulainisha chakula chake katika tumbo lake.
Kwa hiyo hiyo ni faida namba moja. Lakini pia faida namba mbili, inaongeza nguvu katika mwili wa mwanadamu. Kwa sababu gani? Tende hii huwa ina asali na pia huwa kuna sukari katika tende hii. Sukari hii inakuwa ni sukari asilia, ambayo sukari hii ina vitu vya mjumuiko wa aina tatu. Kuna glucose, pia utakuja kuona kuna sucrose, lakini pia utakuja kujishuhudia kuna sucrose na fructose. Hivyo ni vitu vya aina tatu: glucose, sucrose na fructose. Hizi ni asali asilia kabisa, zina uwezo mkubwa wa kusaidia mwanadamu hata ukiwa na uchovu wa namna gani, ukiwa mwili wako hauna nguvu wala unakuwa unahisi maumivu makali katika mwili, basi ukitumia kula tende zako kwa mujibu na matumizi maalum ya tende tatu tu kwa kila siku, basi mwili wako utakwenda kutengeneza nguvu ya ajabu kabisa, kwa sababu sukari hiyo ni sukari asilia na haina madhara wala shaka mbalimbali la aina yoyote. Lakini pia faida namba tatu miongoni mwa faida za ulaji wa tende, huimarisha mifupa na kuondoa maumivu mara kwa mara. Kuna watu wanalia sana, wana maradhi mengi ya mwili, maradhi ambayo yanamsababisha mtu katika mwili wake anahisi ya kwamba yeye mwili wake unauma sana, mwili mara unakufa ganzi, lakini anashindwa kutambua ni sababu zipi zinazosababisha. Kumbe ni kutokana na vitu fulani wewe vimekosa katika mwili wako vinavyopelekea mwili kuwa unauma, mifupa inauma sana. Kumbe unatakiwa upate kitu kidogo sana ambacho kitakuja kuwa na faida katika mwili wako, na kitu hicho sio kingine kabisa, bali ni faida ya kula tende. Tena tende tatu tu kwa siku ukizipata, au tende saba ukizipata ndani ya siku moja, utakwenda kumaliza matatizo mbalimbali katika mwili wako. Lakini pia kuna faida nyingine ambayo humsaidia kwa wale, huwasaidia kwa wale ambao wanakaukiwa damu, wanaitwa sickle cell. Ni ugonjwa ambao mwanadamu huwa anakaukiwa damu mara kwa mara, lakini kupitia hii tende yako utakwenda kunusuru na kuondosha maradhi ya kukaukiwa damu. Itakwenda kufanya vizuri kabisa. Kama ulikuwa na upungufu wa damu mwilini, kama ulikuwa na tatizo la kukaukiwa damu mwilini, basi tumia kwa maelekezo maalum na insha Allah utakuja kuona shifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tutambue ya kwamba tende hizi tunazokula ni chakula chenye utamu, lakini utamu huu sio kama utamu wa vitu vingine vyenye sukari kali, ambayo sukari hiyo si sukari ile asilia. Lakini tutambue kwamba tende ina sukari asilia ambayo inausababisha utamu huu, wala haiwezi kwenda kuozesha meno yako na wala haiathiri meno kwa tatizo la aina yote, bali inakwenda kutibu maradhi mbalimbali katika mwili wa mwanadamu. Lakini pia katika miongoni mwa faida za ulaji wa tende tunakuja kuona inaondosha maradhi ya nguvu za kiume. Hasa hapa tunakuja kuona katika suala zima la wakina baba au wakina mama, tunakuja kuona wana udhaifu fulani katika nguvu za kiume. Lakini hili pia ni darasa maalum ambalo tutakuja kulitoa. Kwa kina baba, nguvu za kiume zinaisha vipi? Tutakuja kuona madhara na madude ambayo yanasababisha nguvu za kiume kupotea. Lakini pia katika suala hili hili la nguvu za kiume, katika matumizi maalum ya kutumia tende yako ili kuondosha maradhi ya nguvu za kiume, hapa kuna juisi maalum ambayo hii juisi ina somo lake maalum biidhnillah, nitakuja kuwaelekeza ili mje kuona shifaa na manufaa bora katika matumizi ya tende, na utakuja kuona kama wewe baba utakuwa ni mlingoti chuma, basi bendera pia itakuwa ni chuma na jambo litakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Faida nyingine ni yule mtu ambaye tayari ameshaathirika na ugonjwa wa kiharusi, au kwa Kiswahili kingine tunaita kuparalyze au kustroke. Kuna mtu ana stroke upande mmoja, ana stroke chini kwenda juu. Ni aina nyingi sana ya stroke zinazopata wanadamu, lakini biidhnillah tukikuelekeza matumizi maalum ya kutumia tende hizi, basi hata kama ulikuwa na dalili ya kuhisi kwamba unaelekea katika stroke au una maradhi ya stroke, basi ukitumia tende hii, wallahi billahi, kwa tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maelekezo maalum aliyofundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuja kuona shifaa na ubora zaidi katika tende yetu hii. Lakini pia Tunakuja kuona katika matibabu maalum ya faida maalum ambayo inakwenda kuondosha maradhi katika mwili wa mwanadamu kwa kupitia kula tende, katika ulaji wa tende. Hapa tunakuja kuona kwa wale wakina mama wajawazito, kama vile ambavyo tunakuja kuona kwa kina mama wengi wanaopata tatizo kubwa wakati wa kwenda kujifungua, wanapata uchungu mkubwa sana, lakini utakapotumia tende hii basi huwezi kupata uchungu kama ulivyokuwa ule wa mwanzo, na utajifungua kwa salama pasipokuwa na madhara ya aina yote, na mtoto wako atazaliwa ni mwenye afya njema kupitia tende ile, kwa sababu tende hiyo ina asili ya sukari maalum. Sasa hiyo asili ya sukari inakwenda kuondosha maradhi na kujengea afya na mwili ulio bora katika uzazi na wewe mama mzazi kwa ujumla. Lakini pia tunakuja kuona kwamba kwa wale ambao wana matatizo ya kutokuona, haya maradhi yapo kwa watu wengi. Naweza kukaa mimi hapa, lakini yule ambaye yuko mbali yangu nisiweze kumuona vizuri. Hizi ni athari mojawapo za mafuta ambayo tunaweza kutumia sasa hivi. Haya mafuta ya Korea si mafuta mazuri sana, lakini mafuta kwa sababu ndo hatuna cha kukitumia, lakini mafuta haya yanakwenda kuharibu katika suala zima la mishipa inayowezesha wanadamu kuona kwa mbali na kuharibu saikolojia ya mishipa kwenda kuona mbali. Kwa hivyo ukitumia asali hii inakwenda kutibu maradhi na inakwenda kuondosha balaa ya macho kutokuona, na utakuwa na mwangaza mzuri katika macho yako. Kama macho yako yalikuwa na utafifi au yanaleta giza katika kuona, basi macho yako yatafunguka vizuri, na hata ikiwa ni umbali wa kiasi gani, basi biidhnillah, kama Mungu ashakuhesabia wewe umbali wako utakuwa ni umbali kiasi fulani, basi wewe utaweza kuona kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tunakuja kuona kwa wale wenye tatizo la unene na wanaokimbia unene, basi ukipenda kula tende hii mara kwa mara na ukatumia juisi ya tende mara kwa mara, biidhnillah unene utapungua na utabakia katika mwili standard kabisa ule ambao uliohitajia. Kama una mafuta mafuta sana katika mwili wako na wewe unaona kabisa unene mimi unaniathiri, unanidhuru, sione raha yake, basi tumia tende mara kwa mara, utakuja kuona faida biidhnillah, biidhnillahi alkarim. Zote hizo ni faida ambazo za wewe mwanadamu unayeona kwamba tende ina ubora gani, tende ina faida gani. Na hapo ndio pale Allah Subhanahu wa Ta'ala narejea kusema kwamba aliposema falyanzuril insanu illa ta'amihi, mwanadamu unapaswa ufanye uchunguzi kwa kile chakula ambacho unachokula. Chakula unachokula wewe ni chakula cha namna gani? Unatakiwa ufanye utafiti wa chakula kipi wewe unachokila. Basi kuwa makini sana kwa kile chakula ambacho utakuja kula wewe, utakuja kuona faida gani na ubora gani wa chakula unachokitumia biidhnillah. Namshukuru sana Sheikh wangu Sheikh Sabasi Bul Kubra pia na Sheikh Yusuf Mshindo Diwan kwa kuweza kunipa elimu hii ambayo itakaweza kuweka manufaa makubwa sana. Mimi naweza kuitumia elimu hii kwa kuwanufaisha nyie, lakini biidhnillah na wewe kuwa wa kwanza na usiwe wa mwisho katika kuitoa elimu hii, ili iweze kwenda kuwasaidia watu wengi, ili iweze kuwa manufaa kwa watu ambao watakaokuja, ili waweze kupata matibabu yaliyo bora.